God wants to be, you need to see God.
Ndio maana Daudi aligonga mwamba alipohojiana na Mungu.
That's why David failed when he was discussing with God.
Kwa sababu hakujua to what extent Mungu anataka kuulizwa, akauliza kijumla jumla.
David asked generally,
Na Mungu akampa majibu ya kijumla.
and God replied to him in general.
Lakini yasingemsaidia sana kwa sababu hayakuwa mapenzi makamilifu.
But that was not going to help him, because it wasn't the perfect will of God, though it was permissive will of God.
Japo yalikuwa mapenzi ya Mungu. Sasa mtumishi wa Mungu session 1
The servant of God during the kipindi cha kwanza,
aliisema, hakutuambia iko wapi,
he said it, he spoke about it, but he never told you.
lakini aliisema kutoka Mathayo 7
He spoke from Matthew 7, verse 15 to 24,
mstari wa 15 mpaka 24 kwamba tulitoa unabii kwa jina lako,
that we prophesied on your name,
tulifanya miujiza kwa jina lako, tulifurumua mapepo kwa jina lako, mbona hatusikii unaita majina yetu?
we did miracles in your name, we delivered the demons. How come you're not calling our names, Lord?
Akasemaje?
What did the Lord answer?
Ondokeni kwangu, sikuwajua.
Leave. I don't know you.
Kwa hiyo unaweza ukazoea upako,
You may be used of the anointing.
unaweza ukazoea karama, unaweza ukazoea vipawa na vina operate kama kawaida.
You may get used of the gifts. You may get used of the gifts. And they will work as usual.
Mtu hawezi kutoka Mbagala Kongowe huko mpaka kanisani kwako Sinza, alafu Mungu asimponye kwa sababu yako.
Someone cannot come from Mbagala all the way to your church in Sinza and God not to heal him because of you.
Mungu atamponya, lakini wewe uliyetumika kumponya utakataliwa.
God will heal the person, but you, who were used to heal him, you will be rejected.
Kwa hiyo usitutishe sana na karama.
So don't frighten us with gifts.
Internet huwa inaondoka bila kuaga.
Internet quits without saying bye.
Unaambiwa tu page not found.
Ukurasa haupatikani, haonekani.
Sasa mmeniacha muda wote, nimeandika ukurasa huu, nimepaka rangi, nimeweka koma,
You left me all this. I've written all these with comma and steps.
simngeniambia hampo.
Why didn't you tell me that you're not here?
Muulize Samsoni.
Ask Samson.
Kwa hiyo unaweza ukabaki na vipawa na karama, tunakuadmire.
You may have all the giftings and people admiring you,
Kumbe ni Christmas tree umepambwa, lakini chini umekatwa.
but you are just like a Christmas tree, very well decorated, but down there, deep down, nothing is in.
Inawezekana umepambwa kwa karama, una glitter,
You are well decorated with the giftings. You are unang'aa,
lakini kumbe ni marehemu
but you're dead already.
uliyeng'aa. Nobody knows.
You are shining and yet you are dead.
Hamna mtu anajua umekatwa.
No one knows you are cut off already.
Lakini unavotamba mjini hapa na sarakasi.
But the way you are boosting in town with all those shows.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Kuna brokenness. Mimi natafuta mtu ambaye ana pesa kwenye wallet, amelipwa mshahara, ana 300,000 kwenye wallet, lakini bado anauliza kwa Bwana.
I'm looking for someone has money in their wallet, have been paid their salary. Maybe they have 300,000 in their wallet, but still is asking from the Lord.
The obvious kwamba ninunue alizeti au nisinunue.
Anayoyajua. Should I buy sunflower, Lord, or not?
Yaani tuna Ukristo ambao haujafa.
We have Christianity which is not dead yet.
Mtu aliyekufa ni kama huyu Yesu.
The person who is dead is like Jesus.
Rafiki yake kabisa yuko hospitali.
His own friend is in the hospital.
Lakini kwenda hospitali ni ajenda ya kimaombi.
But to go to the hospital is a prayer point.
Niende nisiende?
Should I go or not?
Hivi wewe ungekuwa best yake unamsikiliza, si ungemuona
If you were his best friend listening to him,
mlokole aliyepitilizia? Eti Bwana, niende nisiende?
you thought he had issues. Lord, should I go or not?
Kuna siku nimelipwa mshahara
One day I was paid my salary.
wakati ule na nimeajiriwa,
When I was employed then,
nikanunua alizeti bila kuuliza.
I bought sunflower oil without asking.
Kwa hiyo umejua ushuhuda umetoka wapi?
Do you know where this testimony is coming from?
Kwa hiyo nikanunua alizeti bila kuuliza.
So I bought sunflower oil without asking.
Rafiki yangu Roho Mtakatifu,
Asking my friend, Holy Spirit.
kwa sababu eti najua, alafu nina hela.
Because I know. And I have money.
Unauliza ya nini?
Why should I ask?
Huwa tunauliza ikibaki buku,
We only ask when the remaining money is only 1,000 shillings.
hapo ndio unauliza.
That's when you ask.
Lakini 300,000,
But 300,000?
si nikanunua alizeti.
I bought sunflower oil.
Kesho yake nilikuwa nahubiri Kijitonyama.
The next day I was preaching in Kijitonyama.
Baada ya ibada nikanunuliwa lita 5 za alizeti.
After the service, someone bought me 5 liters of sunflower oil. Yeah.
Ndio haiozi.
It's okay. It's not going to rot.
Lakini kweli kabisa jana nilitakiwa ninunue alizeti kweli.
But yesterday I bought sunflower oil.
The obvious.
Tunayojua.
Unaweza ukawa stand ya basi
You may be at the bus station
na umechelewa, lakini ukiuliza unaweza ukaambiwa sio hilo, liache hilo.
and you are late. But if you ask, you may be told, not that bus. Let it go.
Sasa we jidai mzoefu,
Now pretend that you experienced.
you miss him.
Utamkosa.
Lakini mtu ambaye ni spirit led
But the person anayeongozwa na Roho wa Mungu will ask, my friend, is this the one?
atauliza, rafiki ni hili au? The obvious, you ask the obvious.
Ni kawaida, unauliza yale ya kawaida tu.
Ni hili au?
Is it the one?
Unaweza ukaambiwa sio hilo.
You may be told, not that one.
Baba nimechelewa.
Father, I'm late.
Ndio, sio hilo.
Yes, not that one.
Afu unapanda la nyuma,
Now you go the one after.
unalikuta la mbele limechomoka tairi
You find the one which left you, the tire has gone off or it is being stopped by the policeman.
au limekamatwa na polisi. Unasema baba nakushukuru, unajua kuliko mimi.
You say, Lord, I thank you. You know than I.
Muone kwanza.
See, look at you.
Usisubiri kuuliza mambo makuu.
Don't wait to ask big things.
The obvious.
Uliza the small things.
Siku moja Mwakasege akiwa Dodoma anahubiri kwenye kanisa la KKT.
One day, Mwalimu Mwakasege, when he was in Dodoma, preaching in the church, KKT church,
Treni inatoka Kigoma ikaharibikia Dodoma.
the train which was coming from Kigoma broke down there in Dodoma.
Kwa hiyo abiria wakaambiwa hapa ni mpaka kesho kutwa.
So the passengers were told until 2 days after.
Kwa hiyo wengine wakaanza kumangamanga mjini.
Some started going random in the street.
Mmoja anasema nikasikia mziki,
One of them heard the music.
nikaamua niufuate.
I started, let me follow the music.
Akaja hadi kanisani pale, akachungulia mbele, maana watu wamejaa hadi nje, kwa hiyo hakuweza kuingia ndani.
He came to the church. He peeped in front because the people were full in that place. He couldn't enter inside.
Akachungulia mbele, akamwona Christopher
He peeped in front. He saw Christopher
na suti na rangi ya suti aliyovaa.
in the suit, in the color of the suit that he was wearing.
Rangi ya suti aliyovaa.
The color of the suit that he was wearing.
Rangi ya suti ndio point hapo.
The color of the suit is the point that I'm speaking of.
Kumbe mwezi mmoja uliopita
Meanwhile, the 1 month before that,
huyu jamaa alijiona kwenye ndoto
this same man saw himself in the dream
anaongozwa sala ya toba na mtu mwenye suti ile ya blue,
being led in the prayer of repentance by someone wearing the same suit in blue color, blue and white, blue and white.
ya blue na nyeupe, blue na nyeupe. Siku ile anafika kanisani, anamwona mtu wa mbele ana blue na nyeupe,
So when he arrived at the church, he looked, the front person has white and blue.
akajua leo ni siku yangu ya kuokoka.
He knew today it's my day of salvation.
Alitamani mahubiri yaishe.
He just wished for the preaching to end.
Hakuhitaji mahubiri.
He didn't need the preaching.
Alithibitisha kwamba leo ni siku yangu ya kuokoka.
He just confirmed that today is my salvation day.
Kwa hiyo akaenda kuokoka, akapona na ugonjwa, akashuhudia kesho yake kwamba mimi ni msafiri, nimekwama hapo, lakini nimeokoka jana na kupona ugonjwa jana.
So he went and got saved. He was healed. And he testified the next day that I'm a traveler, but I got saved yesterday and healed yesterday.
Na kilichonifanya niokoke sio mahubiri, ni confirmation ya ile rangi ya suti niliyoiona kwenye ndoto.
What made me got saved? Not preaching, but the uthibitisho of the color that I saw in the dream.
Subiri kidogo, wewe ndio mwalimu Mwakasege sasa,
Maybe you are the Mwalimu Mwakasege.
uko hotelini kwenye kabati ya nguo.
You are in the hotel, in your cupboard, in your closet.
Hapo sasa angalia ambavyo ungefanya kwa kiherehere, ungemkosesha mtu wokovu.
Look the way if you have done it in a very rough way.
Lakini so obvious, unakaa mbele ya kabati na kuuliza Roho Mtakatifu, leo ni ipi?
You look at yourself on the Holy Spirit. What should I dress on today?
Wewe unaulizaga?
Do you ask such kind of questions?
Si unatinga tu
You just dress up.
na hujui umecheza upande wa shetani kwa kiasi gani siku hiyo.
And you don't know how much you have been on devil's side that day.
Alafu siku Bwana akikwambia potea, unasema Lord why?
And the day God tells you, get lost, unamuuliza, you are evil.
Anakwambia we mtenda maovu, ulikuwa uulizi hata nguo ya kuvaa, unavaa tu.
You never ask me even what to wear.
We si umekufa wewe, we si umekufa.
You just keep dressing on. You are dead. You are dead.
Sasa mbona hatuulizani? Mimi ndio nayeishi, mimi ndiye nayevaa juu yako,
I am the living one. I am the one who dresses you up.
we unavaa kwa niaba yangu, mimi ndio nayeishi, we umekufa.
You dress up on my behalf. I'm the one who lives and you are dead.
Lakini tuongee kama huwa tunauliza vitu vya namna hiyo.
Let us talk, discuss. Do you ever ask such kind of questions?
Huwezi
You cannot walk with the end time anointing if you pretend to be a much knower or well experienced.
na upako wa siku za mwisho ukijidai mzoefu. Ya, lazima uvunjike uwe kama mtoto
Be broken and become like a baby and ask, Lord, what is it that I should wear today?
na kuuliza Bwana, ya leo ni ipi? Yes. Unajua tunamsifia sana Baba Ibrahim, ndio
We praise much about Ibrahim.
ni baba wa imani, ndio, lakini ngoja nikuonyeshe ni mwanadamu pia.
He's a father of faith, yes. But let me show you, he's also a human being.
Mungu anamwambia toka wewe.
God told him, leave.
Sasa Mungu akikwambia wewe ni nucleus family, ni familia, ni ile familia ya ndani.
If God tells you, you, only close family, immediate family.
Kama una mke na kama una watoto, hiyo ndio wewe.
If you have a wife and the children, that is you.
Toka wewe.
Leave you.
Kwa hiyo Ibrahim alitakiwa kumchukua Sara tu,
So Abraham was supposed to take Sarah only.
lakini kumchukua Lutu
But for him to take Ruth,
alikuwa amepitiliza.
it was a mistake.
Na tangu amemchukua Lutu, Mungu alinyamaza kuhusu Isaka.
After he took Ruth, God kept quiet about Isaac.
Mungu alinyamaza kuhusu Isaka. Aliongea kuhusu vizazi vijavyo,
He spoke about the coming generations.
aliongea kuhusu nchi
He spoke about the country and other many promises.
na ahadi zingine nyingi. Lakini ahadi ilinyamaza
But the promise went silent
mpaka walipotajirika sana,
until after they became wealthy.
wakatengana na Lutu.
They separated from Lut.
Nenda kasome immediately alipoondoka kauzibe,
Go and read alivyoondoka yule Rutu.
wageni watatu kutoka mbinguni wakamtembelea Ibrahim.
Visitors, three visitors from heaven visited Ibrahim.
We umembeba Lutu yupi
Which kind of Lut have you carried in your ministry?
kwenye huduma yako? Sio kwamba yeye ni mwenye dhambi,
Not that he is a sinner,
ni ambaye hakutakiwa tu kupiga kasia kwenye mtumbwi huu,
only that he was not supposed to be with you in that boat.
labda mtumbwi ule. Lakini ukijibebea watu
If you keep carrying people with you by feeling pity, unamkosa Mungu.
kwa huruma, you miss God. God is so specific.
Mungu yuko makini.
Lutu is not part of the team.
Lutu hakuwa mmoja wa hili kundi.
As long as he is on board, network inakata.
Akiendelea kuwepo, imekata.
The cost of love ni brokenness.
Gharama ya upendo ni kuvunjika vunjika.
You die.
Unakufa,
You let the other live in you.
unaacha wengine aishi ndani yako.
Mimi nilipompenda yule msichana wa Kichaga,
I love that Chaga woman. When I loved that Chaga woman,
nilikuwa napenda shati za kuchomolea.
I liked
Shati za kuchomolea.
the shirt without tucking in.
Rafiki zangu walikuwa wananiambia, ah, blaza wewe mtumishi bwana, chomekea bwana.
My friend used to tell me, tuck in, brother, you look smart because you're a servant of God.
Nikawa nawaambia, Mungu anaangalia roho.
I used to tell them, God looks at the heart.
Nilipochumbia,
When I proposed,
alipojihakikishia umiliki,
when she was sure that she's possessing me now,
akasema, mtumishi, lakini hizo shati hizo.
she said, servant of God, those shirts.
Nikasema, dada bas, usimalizie, nitagawa.
I said, my sister, it's okay. Don't finish it. I'll give them away.
Wala sheria zake sio nzito.
The laws are not heavy.
The cost of love
Gharama ya upendo
is to die and let the other one live.
ni kufa na kuacha mwingine aishi.
Amen.
Amen.
Sasa if Christ is in you, you got to be dead
Kama Yesu yu ndani yako, lazima ufe
to do the will of God, to go where God wants you to go.
kufanya mapenzi ya Mungu, kwenda Mungu anakotaka uende,
Sio kule inakolipa.
not where you are being paid or it's beneficial to you.